Niona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni Yanga kufungwa, lakini cha pili wana kapu la magoli, mnataka mumpige Mchome.
Sisi hatujataka tumpige Mchome, ila tulikuwa tunamrekebisha kauli zake anazoziongea. Leo ilikuwa ni mechi ya Yanga pamoja na Azam. Wakati anahojiwa ameongea vizuri tu, alikuwa anaisifia Yanga kwamba amekuja ameuona mpira mzuri, burudani ameiona. Mwisho wa siku anakuja kumalizia, ona kama mpira ambao tuliocheza sisi juzi Chamazi, watu wanafukua fukua mailizi, ina maana anaanza kutuchafua sisi. Alofukua ilizi ni nani? Ni mashabiki wa Simba walionekana pale, si jamaa tu yule. Sasa kulikuwa na haja gani aizungumzie game ya Simba wakati leo yuko kwenye game ya Azam?
Kwa hiyo Mchome mnamalizana naye vipi? Ndio hivi hivi ambavyo mnaenda naye au ni vipi?
Mchome tunaomba tu, tunajua yeye ni shabiki wa Yanga, avae tu jezi ya Yanga, tujue yeye ni shabiki wa Yanga, asivae jezi ya Simba alafu anaiponda Simba. Anavyoiponda Simba kupitiliza, kuna mashabiki wana hasira kali, wanaweza wakampiga wakasababisha matatizo. Unajua kuna mtu anaweza akakufanyia tukio baya, lakini akati yeye ajali kama ataenda jela au atafanyaje. Kwa hiyo ni tahadhari anachokifanya, si tumeumia kusema kweli. Hii mechi ya Yanga na Azam umekuja umeizungumzia, umekuja nimeangalia mpira burudani, mpira mzuri, sio na nini. Mechi yetu ya juzi, sasa unaizungumzia nini mechi yako ya juzi? Unaanza kusema mpira ulikuwa mbovu, mpira sio uchawi uchawi. Nani kaeka uchawi pale? Kwenye mechi ya juzi ambayo sisi tumecheza Chamazi, nani kaeka uchawi? Kwa hiyo ndugu yetu ajiangalie, aache hizi habari. Anasababisha watu watakuja kumsababishia Mchome inazungumzia. Anasababisha matatizo makubwa. Sisi ni mashabiki, kuna mashabiki wengine wana hasira za karibu. Sisi tumemwambia tu bwana, hicho unachokiongea sio sahihi. Kama wewe ni shabiki kweli wa Simba, toa hapo tukuone nini kadi yako wanachama. Kama wewe ni shabiki wa Simba.
Hana.
Anaitoa wapi yule? Sio shabiki. No, ngoma yule ni shabiki wa Yanga, ila tu kaamua kuvaa jezi ya Simba kwa ajili ya kuiponda Simba. Haipendezi namna hiyo.
Pengine licha ya nyie sasa kutolewa nafasi ya pili kurudi ya tatu, mmekuwa na furaha zaidi.
Sisi furaha tumekuwa nayo kwa sababu kwanza hii mechi mimi binafsi nilikuwa naiomba suluhu. Yaani mimi binafsi kabla mechi haijachezwa nilikuwa nasema Yanga watoe suluhu, lakini wamefungwa. Kwa hiyo lazima niwe na furaha mara mbili kwa sababu ananiacha pointi 4 na pointi 3 anazo za kwangu.
Kwa hiyo raundi ya pili mnashinda.
Ndio maana nimekuambia ana pointi 3 zangu. Nikishapiga pointi 3 zangu, hiyo pointi moja atajua nani anaenda kumpa. Kwa hiyo yani uhakika wa bingwa upo pale pale.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapema sana wana Young Africans kusema kwamba wao ni mabingwa.
Hizi ni kauli zao kila siku wanavyosema, ni kauli zao kila siku, lakini mpira unachezwa ndani ya uwanja, au sio? Mpira uchezwi nje ya uwanja, uchezwi kwa maneno, ndani ya pichi. Na huu mwezi wa Ramadhani vijini vimefungiwa vyote, watu wanacheza kwa uwezo.
Faisal Salum umemwona Feitoto?
Sasa wewe Zanzibar Fitness kuna mtu anamkataa?
Kilichokuwa kinanishangaza zaidi, Mudathir alikuwa anasema yeye ni Zanzibar Finest, Faisal ni Zanzibar Finest, Zanzibar Finest halisi ni upi?
Ana goli ngapi sasa hivi? Ni Faisal mwenyewe, kwa sababu Faisal kaanza kuika muda mrefu, Mudathir kaja kuika alivyoingia Yanga. Lakini Faisal ni muda toka yuko Yanga. Yeah.
Ana goli 12 Faisal.
Bwana hapo kaongea uongo.
Sasa nimeongea uongo.
Mimi nakwambia kabisa kaongea uongo.
Zanzibar Finest ni nani? Zanzibar, ngoja.
Hapo ni uongo mtupu.
Sawa, nilichoongea uongo kusema Zanzibar Finest ni Faisal.
Wale mabwana kiusema kweli siwezi kuongelea kiupendeleo kama huyu bwana.
Sasa mimi siongei kiupendeleo.
Wale mabwana wote wana uweza. Yaani hata ukija kunifananisha kuna swali waga linaulizwa kila siku.
Bwana,
Lakini Fei ana goli nyingi sana.
niulize swali. Niulize swali lako, niulize tena swali lako.
Nisikilize.
Niulize swali lako.
Nisikilize.
Ngoja, niulize.
Kulikuwa kuna maswali na mjadala mwingi kati ya Faisal na Mudathir, nani Zanzibar Finest?
Sikiliza swali.
Wote.
Zanzibar Finest, ngoja basi. Zanzibar Finest ni Faisal.
Hapana. Nakataa.
Kwa sababu kwenye game yeye ndo kwanza Faisal sikaja nini?
Nakataa kwa sababu gani? Sawa. Faisal anacheza namba ngapi?
18.
Mudathir.
Sasa kwani wewe Faisal
18 hizo hizo.
Sasa sikiliza basi.
ngoja. Basi mwambie Faisal anatokea Mtwara.
Tunachokiangalia
Mwambie Faisal anatokea Mtwara. Basi.
Nisikilize. Wale mabwana uwezo wao unalingana.
Kaka, uwezo hauwezi kulingana bwana.
Unalingana. Unalingana.
Oya, umesikia nikwambie kitu?
Ila kila mtu anakuwa na impact katika timu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Faisal anaonekana na magoli mengi kulingana na timu anayochezea. Huyo Mudathir,
Kwani Yanga na Azam ipi bora?
Yanga na Azam, Yanga ni bora.
Kwa hiyo manake Mudathir angekuwa na magoli mengi kushinda Faisal.
Ni kweli, kwa sababu Mudathir anacheza katika kundi la wanaojua wengi. Yaani wanaojua wako wengi.
Brother.
Ndio maana ukiangalia hata namba za magoli wa Yanga, ni viungo wote wa Yanga wana magoli kuanzia 7 na kuendelea. Sawa.
Mimi naomba huu mjadala ni ukatishe. Umeona hii hapa nembo yao hii?
Hii daima mbele nyuma mwiko. Hii imeondolewa, imekuwa sasa hivi. Mwanzo ilikuwa bishana mpaka ufe.
Lakini wewe
Mimi siwezi kubishana nao hawa.
Yanga.
umekosa wa kuungana na wewe.
Siwezi kubishana nao.
Sasa Mamelodi Sundowns
Hawa.
Wa kuungana na wewe umekosa.
wanakuja kwa wenzako.
Ngoja tusikilize.
Sasa
Mamelodi wanakuja.
Ngoja tusikilize.
Azam wamewashindwa. Mamelodi watawaweza katika dimba hili hili ambalo minara 5G ilikuwa inawekwa.
Mpira unachezwa ndani ya uwanja na mpira ni dakika 90. Tuwaombee dua ndugu zetu katika hili wakutana na Mamelodi wawapige ili wasogee mbele waende nusu finali.
Yaani
Ukiwasikia kama hivyo wanajisikia raha.
Yanga amfunge Mamelodi.
yani hapo
Inawezekana, si mpira, inawezekana. Lakini sasa kama nini ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Kumfunga Mamelodi.
Sasa kumbe wewe hujui.
nisikilize bwana, nisikilize bwana, nisikilize bwana.
Tumalizie hili. Ansi usiondoke, tumalizie hili.
Mwache asiondoke, asiondoke.
Sawa, sawa.
Hapo nyuma kipindi Yanga anashinda na timu ndogo ndogo, tuliambiwa Yanga ananunua mechi.
Ndio.
Lakini hii kubwa mbona kafungwa?
Leo kafungwa.
Kwa hiyo Yanga anunui mechi au ananunua kwa wadogo wadogo?
Mimi binafsi sijasema Yanga ananunua mechi. Mimi ninachojua tu Yanga anacheza na majini. Hilo ndio mimi nalijua.
Mashetani.
Majini ndio hilo niko nalijua, lakini kwamba ananunua mechi mimi sijui. Na huu mwezi mtukufu kuna
Kwa hiyo kwa maana hiyo wale wachezaji ni majini.
Katika kitu cha kushukuru,
majini yanachanganyika mule. Yaani kuna majini wewe hujui.
Basi shukrani.
Sasa hivi mwezi wa Ramadhani majini yamefungwa.
katika kitu cha kushukuru tumepoteza leo hii pointi 3 kwa Azam, lakini hatuna mechi nyingine ya ligi kuu zidi ya kucheza na nani? Ya kuja kucheza na yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo hii anatangaza leo hii tumempita pointi 4.
Na ndo alama zangu tatu. Ndo alama zangu tatu ziko hapo.
Bwana, ngoja nikwambie kitu.
Muulize msimamo mpaka sasa hivi nimempita pointi ngapi?
Ngoja nikwambie kitu.
Na hizo pointi alizopunguza 3, wewe
Pointi 4.
Huyu bwana
nimekupita pointi 3 mpaka sasa
Pointi
anatupa
hivi.
4.
matumaini. Yaani wewe huu mzunguko wa pili mimi niko hapa sawa. Huyu namtoboa 6 huyu.
Oya, hebu tuzungumzie Al Ahly, tuzungumzie Al Ahly.
Basi shukrani tu. Tumalizie huu mjadala huu wa leo. Shukrani sana.
Asante sana.